Zimekuwa nyingi kwa kikosi ambacho kimeanza cha Singida Black Star, miongoni mwao wapiga kelele, na wewe kwanza ulikuwepo.
Mimi ninachosikitika ni kitu kimoja, ndio maana nasema Young Sports Club huwa hawauheshimu mpira. Mara zote huwa naongea kwamba Young Sports Club hawauheshimu mpira, na mimi nilikuwa nashangaa kwa sababu ya matendo yake anayoyatenda. Yanga ilikuwa ya kuqualify ya kwenda robo, kwa sababu inawadanganya watu wake, na hata mwalimu anadanganywa. Mwalimu aliyeondoka Sayed alikuwa anaona kwamba anadanganywa, na anadanganywa na nini? Na management. Wewe unakwenda tu unakuta utelezi, timu yako inashinda tu, huwezi kujua gaps iko wapi.
Ndio hiki tulichoshuhudia mechi na Namungo, refa anatoa kadi nyekundu kuwachanganya Namungo tu ili apatikaniwe matuta.
Hapana, Namungo yule bwana alifanya makosa, alimpiga Leonel Ateba La Purga Kiroboto.
Una uhakika kama alimpiga? Maana mimi mwenyewe sijashuhudia kuona kama akimpiga kama alichomaanisha mwamuzi kisukusuku.
Hapana, alipigwa teke. Alipigwa teke.
Lilikuwa teke la wapi?
Teke la matakoni.
Wengine wanasema
ameupiga mpira, katika kutoa mpira ule akampiga nao.
Wengine wanasema ameshikwa tako ndio maana refa akaamua kutoa kadi nyekundu.
Maneno ya watu wa Young Africans. Ni maneno tu.
Maana kelele zimekuwa nyingi, maana hata refa mwenyewe inaonekana hajui ni nini kilitokea, mpaka mashabiki kinawachanganya, mpaka wengine wanatunga story kwamba ameshikwa tako, baada ya kushikwa tako ndo kilichotokea.
Hapana, akapigwa teke la matakoni kama alilopigwa Kapombe. Sasa unajua watu wengi wanaitaka Simba mpaka mchezaji mmoja apigwe kisu ndio penalty ya Simba itoke. Apigwe kisu mchezaji wa Simba na damu zionekane, ndio watu waone kwamba Simba amefanyiwa faul.
Malalamiko lakini amekuwa mengi. Derrick Mukombozi amemnyoso Ateba.
Wanavyosema, lakini mimi nilichokisoma leo kwenye gazeti letu la Simba Sports Club imeonekana Leonel Ateba La Purga Kiroboto alipigwa teke.
Ilikuwa muda gani? Maana wote tulikuwa tunaangalia mpira hatukuona lile tukio.
Hiyo faulo nadhani Azam Sports Club hawakuionyesha.
Kama faulu ilitokea kwenye box, kwa nini sio penalty?
Na kocha tu huyu nani? Huyu referee amejaribu kubalance mambo mengi. Kwa mfano Erasto Edward Nyoni pale ilikuwa ni matukio mawili. Tunapewa penalty na yeye anaongezewa kadi ya pili anatolewa. Lakini ni busara ya referee tu kupunguza mambo.
Wanadai ile ya Erasto Nyoni ilikuwa halali, lakini ya Derrick Mukombozi haikuwa halali, na refa aliamua kutake advantage ile kwa ajili tu ituwatoe mchezoni wa paniki, Simba ashinde, ili tu kutegemea ile mbeleko kuonekana kwamba hawa Simba na Yanga ni ambao ni majiant wa nchi na hawapaswi kupoteza mechi na wanapaswa kushinda.
Teke, alimpiga teke matakoni. Alimpiga teke. Baada ya kupiga mpira ule autoe, manake unapopiga alinyosha mguu wake ili akampiga yule bwana teke. Sasa watu wengi wanataka wachezaji wa Simba wachomwe visu.
Twende hapa. Tumeshuhudia matatizo yakiwa mengi sana Tanzania, hususani hizi taratibu tu za vikosi vinavyoanza zinavyocheza mechi na Simba na Yanga na wanapocheza mechi nyingine. Hii inaharibu soka letu la Tanzania.
Hapana, kwa Simba Sports Club anakamiwa. Unajua
wewe, lakini nimesikiliza wewe mwenyewe ukikiri JKT Tanzania alimkamia Yanga na ndo tukapata kile kilichotokea.
Ni kwamba kama ufahamu kwamba ile mechi ya Yanga anacheza na not JKT, anakwenda kucheza na hawa Singida Big Star. Wachezaji saba wote wanaambiwa msicheze. Sasa wachezaji saba wale wote wale nguli, alafu unasema kwamba oh, nilikuwa nimefanya kwa sababu ya ukubwa wa mechi. Ukubwa wa mechi unatoa wachezaji muhimu.
Lakini kikosi kile kile cha wachezaji saba ambao hawakuwepo ndo hiko hiko kilifungwa mechi na KMC.
Hapana, lile ni kosa. Unajua ukimlea mtoto, mtoto mliavyo ndio ya kwako. Na ndio maana nakwambia Young Sports Club kuqualify ingeweza kuqualify kwa sababu ya udanganyifu wanaoendelea kuufanya ndani ya klabu yao, inasababisha hata ile kwenda robo, angeenda tu robo. Mimi wachezaji wa Yanga naamini ni wakubwa, wangeamua kuamua ule mchezo wangeenda, lakini management ya Yanga inakosea, inakosea kabisa. Yanga Na Simba ni kwamba vikosi vyao ni vikubwa, unaona eh? Unamwita Aziz Ki bwana nakulipa hela nyingi, unamwita Chama nakulipa pesa nyingi, cheza mpira. Sasa wewe unakimbilia uwanja wa ndege kutafuta kuloga wachezaji. Kutumia akili kweli, akili ya kawaida kweli, unaenda kuloga badala ya kufikiria mpira.
Kwa hiyo unaambia acha kuloga.
Usifikirie hilo, wewe unafikiria kwamba wale wachezaji na walipa pesa nyingi, twendeni uwanjani mkacheze mpira.
Shukrani sana.
Asante.